Kumbuka hayati baba wa taifa. Katika gazeti la Jambo Leo kuna habari ambayo anasema Mwinyi asema taifa limepoteza mwelekeo, hakuna mwenye maono ya Nyerere wala kufuatwa. Asikitishwa na Panya Road, asema ni mmomonyoko wa maadili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Aliyetobolewa macho aneemeka ni mkazi wa Dar es Salaam Saidi Mrisho mwenye umri wa miaka 34. Aliyetobolewa macho na mtu anayedaiwa kuwa ni Henjewele Salum au Scorpion mwenye umri wa miaka 34 amepewa msaada wa shilingi milioni 12, pikipiki 5, bajaji 2 na nyumba. Mrisho alitobolewa macho Septemba 6 saa 4 usiku na kuchomwa visu na Scorpion mkazi wa Yombo Machimbo jijini Dar es Salaam. Akikabidhi fedha hizo kupitia kituo kimoja cha redio, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda alisema shilingi milioni 10 zitatumika kumwekea macho ya bandia. Posho za mwenge zaweka vigogo selo, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Mufti asema wananchi dumisheni amani. Rwanda yapiga marufuku simu za Samsung. Ukurasa wa pili, Panya Road 10 wakamatwa wasimulia. Jeshi la polisi limekamata vijana 10 wa kikundi cha Panya Road Kongowe, Mzinga, Mbagala na wote wamekiri kujihusisha na vitendo vya ubakaji, vya ukabaji pamoja na uporaji. Vijana wawili walisimulia mbele ya waandishi wa habari jinsi walivyokuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu. Frank Jumanne alisema yeye alijiingiza katika uhalifu baada ya wazazi wake kutengana na yeye kuishi maisha ya kimaskini sana. Katika ukurasa huu wa pili, REA takwimu watafiti upatikanaji umeme. Ni wakala wa nishati vijijini kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya takwimu wameanza utafiti kuangalia hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme vijijini kwa mwaka huu. Utafiti huo unafanyika kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara kuanzia Oktoba 10 hadi Novemba 15. Akizungumza jana Dar es Salaam, mkurugenzi wa sensa na takwimu jamii Ephraim Kwesigabo alisema lengo la utafiti huo ni kukusanya takwimu rasmi kuhusu upatikanaji wa nishati ya umeme katika ngazi ya kaya na jumuiya. Kamati ya pongeza uteuzi TCRA. Kamati ya Taifa Maadili, Amani na Haki za Binadamu ya madhehebu ya dini imempongeza James Kilaba kwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Taarifa iliyotolewa jana na uongozi wa kamati hiyo kwa waandishi wa habari ilieleza kuwa kiongozi huyo uongozi huo umefurahishwa na uteuzi huo, kwani unaamini Kilaba ni mtu sahihi na mwenye weredi wa hali ya juu katika kuongoza mamlaka hiyo. Watanzania watakiwa kukataa uvunjifu wa amani. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania bila kujali itikadi zao wametakiwa kufichua viashiria vya uvunjifu wa amani na makundi yanayotumia Uislamu kufanya fujo kwenye dini hiyo na jamii kwa kuua watoto na wanawake. Rai hiyo imetolewa jana na mwenyekiti wa msikiti wa Shia Ithna Asheri mjini hapo Mohamed Moledina wakati akihutubia maadhimisho siku ya Ashura ya kumbukumbu ya kuuawa kwa Imamu Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad. Alisema kuwa ifike mahali Waislamu na Watanzania wakatae makundi yanayojivika Uislamu na kuua raia wasio na hatia, kwani hakuna aya katika Qur'ani inayotamka hayo yanayofanywa na makundi hayo. Ukurasa wa 3, polisi yaua majambazi wanne Vikindu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeua majambazi wanne waliohusika kwenye mauaji ya askari watatu katika tawi la benki ya CRDB Mbande wilayani Temeke. Kamanda wa polisi wa kanda hiyo Simon Sirro aliwaambia wanahabari jana kwamba vifo vya majambazi hao vilitokana na majibizano ya risasi na askari Oktoba 10 kwenye pori la Dondwe Ilala. Majambazi hao waliokuwa wakifanya mazoezi ya kivita, ambapo alisema polisi walikamata majambazi ambaye alikiri kuhusika na tukio hilo na kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo. Na hapa naendelea kunukuu, alisema aliwapeleka polisi sehemu waliko wenzake saa 4 usiku katika pori la Dondwe Chanika. Walipofika eneo la mipaka ya Chanika, majambazi hao walifyatua risasi kuwalenga polisi, alisema Sirro, na kuongeza ndipo askari walipojibu mashambulizi kwa moto mkali katika mapambano yaliyodumu dakika kadhaa na askari kuwajeruhi na kuwapeleka hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya wote walipoteza maisha. Ukurasa wa 4, Mwinyi asema taifa limepoteza mwelekeo. Taifa limepoteza mwelekeo, balaa ambalo tumepata miaka 17 ya kutokuwapo kwa Mwalimu Nyerere. Tunapaswa kutafakari ili turejeshe taifa kwenye reli yake. Hiyo ni kauli ya Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi jana kwenye kongamano la kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere lililofanyika Dar es Salaam. Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas Uingereza alikokuwa akitibiwa saratani ya damu na kuzikwa kijijini kwake Butiama mkoani Mara.
Katika kongamano hilo lililoandaliwa na taasisi ya uongozi, Mwinyi alisema taifa linapaswa kujadili ni wapi watu wake wamekosea na sababu yake ili kumwenzi Nyerere. China yaipa Tanzania bilioni 97. Serikali imesaini makubaliano na msaada wa shilingi bilioni 97 kutoka China kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya, elimu na viwanda. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kusaini makubaliano hayo jana, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage alisema msaada huo si mkopo na una lengo la kusaidia Tanzania kuboresha uhusiano. Aliyetobolewa macho aneemeka. Ukurasa wa 3, Mufti asema wananchi dumisheni amani. Shehe mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi amesema ni wajibu wa kila raia kuhakikisha amani na usalama wa taifa vinadumishwa, kwani ndio msingi wa maendeleo na hakuna mbadala wake vikipotea. Alizungumza hayo juzi kwenye kijiji cha Mswaha Darajani wilayani hapa alipojumuika na wananchi kwenye kumbukizi ya marehemu na kufanya dua sambamba na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa msikiti na kuzindua madrasa. Posho za mwenge zaweka vigogo selo. Mkuu wa wilaya Emmanuel Kipole amewasweka ndani watendaji watatu wa halmashauri ya wilaya akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri Oscar Kapinga kwa kukaidi agizo la kuchukua fedha zilizotengwa kwa ajili ya safari ya kwenda kuzima mwenge zitumike kulipa wafanya usafi. Wengine waliosoka ndani ni kaimu mweka hazina wa halmashauri Paul Soya na mhasibu Hassani Moshi kwa kukaidi agizo hilo baada ya kufanya usafi. Baada ya wafanya usafi 71 kuandamana hadi ofisi ya halmashauri kudai malipo yao. Watumishi hao walikamatwa juzi saa 1:30 usiku katika ofisi ambapo walitekeleza majukumu yao huku wakielekea kufunga ili kwenda nyumbani. Mkuu wa wilaya alifikia uamuzi huo baada ya watumishi hao kukaidi agizo alilowapa kuchukua fedha za mwenge na kutafuta zingine ili kulipa wafanyakazi usafi mjini humo. Habari picha inaonyesha Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Hassan Mwinyi akizungumza kwenye kongamano la kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye ukumbi wa BOT Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Rais Dr. Magufuli anafuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Kimiti asema Mwalimu hakupenda majungu na umbea. Hivi ndivyo Mwalimu Nyerere alivyokutana na Abeid Karume. Ugonjwa wa Mwalimu Nyerere hadi kifo chake. Ukurasa wa pili, Rais Magufuli anafuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Familia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere imeipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli kwa kuchukua hatua mbalimbali katika kuinua uchumi na maisha ya wananchi wa kipato cha chini. Imesema hatua zilizochukuliwa na serikali hadi sasa chini ya Rais Magufuli zimeonyesha kila dalili kwamba anatembea katika barabara ile ile aliyokuwa akipita Mwalimu Nyerere. Hadi sasa serikali inakwenda vizuri sana. Uongozi wa Rais Magufuli ndio kupigiwa mfano. Amejitahidi kwa kiasi chake kutembea katika barabara ile ile aliyokuwa akitembea baba wa taifa. Na hayo yamesemwa na msemaji mkuu wa familia ya Mwalimu Nyerere Japhet Wenzangi wakati alipokuwa akizungumza na Uhuru kuhusu maadhimisho ya miaka 17 tangu baba wa taifa alipofariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Kimiti asema Mwalimu hakupenda majungu na umbea, asema aliwahi kumuuliza alipata wapi pesa za kujenga nyumba Dodoma. Asimulia alivyoongoza na kusimamia mazishi yake Butiama. Awataka mawaziri wa JPM wasiwe na hofu ya kutimuliwa, wapige kazi. Oktoba 14 mwaka 1999 Tanzania ilipata pigo baada ya kutokea kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichotokea jijini London, Uingereza. Msiba wa Mwalimu Nyerere, licha ya kuacha simanzi na majonzi kwa familia yake, pia ulitikisa Tanzania na dunia kwa ujumla kutokana na mambo aliyofanya katika kipindi cha utawala wake. Mwalimu Nyerere enzi za uhai wake alitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa baadhi ya nchi bara la Afrika, hivyo alijipatia jina kutokana na mchango wake huo. Ukurasa wa 4, mhasibu wa zamani TTCL kizimbani. Taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU imemburuta mahakamani alikuwa mhasibu wa mishahara wa kampuni ya simu ya Tanzania TTCL Hamida Masori kwa tuhuma za ubadhirifu na ufujaji wa fedha za kampuni hiyo. Hamida alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana akikabiliwa na mashtaka 95 ya ubadhirifu na ufujaji wa shilingi milioni 70, kuisababishia TTCL hasara shilingi milioni 71, kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri na wizi akiwa mtumishi wa umma. Simanzi vilio vya tawala msiba wa Dr. Masaburi kuzikwa Jumatatu ijayo Chanika.
Simanzi na vilio vilitawala katika taasisi ya ugavi na ununuzi iliyopo eneo la Chanika kufuatia kifo cha aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi aliyefariki dunia juzi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Akizungumza na gazeti hili kwa niaba ya familia ya marehemu Ojambi Masaburi ambaye ni mtoto wa marehemu na diwani wa kata ya Chanika, alisema Masaburi alikuwa anasumbuliwa na homa ya ini kwa muda mrefu. Alisema tatizo hilo lilimwanza mwaka 1997 lakini alikuwa akiendelea vizuri na matibabu. Msemaji huyo alisema hali ya marehemu ilianza kubadilika kuanzia Machi hadi Mei mwaka jana, ambapo alianza kupata matibabu katika hospitali ya Regents na baadaye alipelekwa India kwa matibabu. Alisema Februari hadi Machi mwaka huu alikuwa India na alirudishwa tena Mei hadi Juni, na mara ya tatu alipelekwa Juni hadi Agosti na kurudishwa nchini kwa ajili ya kupunguza uzito ili kufanikishwa kuwekewa ini lingine. Masaburi alisema marehemu alitakiwa kurudishwa India mwezi ujao kwa ajili ya kuwekewa ini lingine, lakini hali yake ilibadilika na kupelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu Oktoba 2 mwaka huu hadi mauti yalipomkuta. Sababu ya kumpeleka India ilikuwa ni matibabu kutokana na ini lake kufikia hali mbaya, ambapo mtoto mmojawapo katika familia alikuwa tayari kutoa ini kwa ajili ya kumsaidia, lakini ilishindikana kufanikisha haraka kutokana na baba kuwa na uzito mkubwa. Naye mtoto mkubwa marehemu Steven Masaburi alisema marehemu aliwahusia kwamba alipofariki dunia azikwe maeneo ya Chanika katika taasisi yake. Marehemu Masaburi ameacha mke na watoto 20, anatarajiwa kuzikwa Jumatatu ijayo katika eneo la taasisi ya IPS Chanika. Ugonjwa wa Mwalimu Nyerere hadi kifo chake, habari inayopatikana ukurasa wa 5. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, Uingereza. Tangu wakati huo ni miaka 17 sasa imepita tangu Watanzania walipompoteza kipenzi wao huyo. Kabla ya kuondoka kwenda London kwa matibabu hadi kifo chake, Watanzania walishikwa na hofu baada ya kupatikana habari ya kwamba hali ya afya yake ilikuwa inatia shaka. Wakati huo alikuwa kijijini kwao Butiama. Habari picha inamuonyesha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo na leo ni siku ya kumwenzi na ni siku ambayo alipoliacha katika majonzi taifa hili la Tanzania kutokana na kufariki Oktoba 14 mwaka 1999. Gazeti la Majira lasema UVCCM Magufuli anatimiza lengo la tano ACP. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Jipu lingine utoaji kontena bandarini, wafanyabiashara wadaiwa kupitisha kontena 100 bila ukaguzi. Waziri Mwijage atoa siku 4 wawe wamejisalimisha TBS. Kesi ya ubunge nyota ya Bulaya yazidi kung'ara. Mwinyi afichua siri ya Nyerere, asema nchi inatawaliwa na udini pamoja na ukabila. Ziara Lipumba mikoani Chadema wahituhumu polisi. Ukurasa wa pili, CCM Ilala kuikomboa zahanati ya Yongwe yakabiliwa na tatizo la umeme, ukosefu wa maji. Zahanati ya Yongwe iliyoko kata ya Chanika wilaya ya Ilala Dar es Salaam wiki ijayo inatarajiwa kuwekewa umeme unaotumia mionzi ya jua ili iweze kuondokana na kilio cha muda mrefu juu ya kukosa huduma ya umeme. Inadaiwa kuwa wauguzi wa zahanati hiyo hulazimika kutumia mwanga wa tochi usiku ili kutoa huduma ya kuchoma sindano kwa wagonjwa wanaofika katika zahanati. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa CCM wilayani humo Kafuge na wananchi wa mtaa wa Virobo waliomfikishia kero hiyo katika zahanati majumbani mwao na maji. Walisema wagonjwa waliofikishwa usiku katika zahanati hiyo huchomwa sindano kwa kutumia mwanga wa tochi, pia hawana huduma ya maji safi, hivyo inawalazimu kuyanunua kwa wiki, hununua madumu 10 kila mmoja shilingi 500. Akizungumza jana na wananchi, Joel alikiri zahanati hiyo hukabiliwa na kero kubwa ya umeme, maji, na kuongeza kuwa anaamini wiki ijayo zahanati itapata umeme wa dharura unaotumia sola. Ukurasa wa 3, jipu lingine utoaji kontena bandarini, wafanyabiashara wadaiwa kupitisha kontena 100 bila ukaguzi. Waziri Mwijage atoa siku 4 wawe wamejisalamisha TBS.